Au ikishaanza kutrend kule wanakutumia screenshot na kuambia bwana hii inafanya vizuri na huko. Kwa hiyo Kenya, Rwanda pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo tu Tanzania, vina wapenzi wa sehemu nyingi nyingi mpaka USA.
Yeah. Mpaka USA.
Mpaka USA pia Watanzania ambao wapo nje ya nchi wanafuatilia kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Januari ni stress, Januari. Kama hujalipa ada watoto sasa ndo utakoma. Januari, Januari, pasua kichwa Januari, Januari. Watoto wenyewe hawaelewi, wanataka shule. Januari, Januari ni kilio Januari. Kama ulikula bata, iambie bata ikusaidie. Januari, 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 watoto wanataka kwenda shule. Januari unadaiwa kodi ya nyumba. Tena Januari unadaiwa kodi ya pango lako. Mlijifanya mnaenda location na nyakesheni nini vacation, mlikula bata sasa zinawabatua.
Sio location. Vacation.
Niliona watu wanaenda si Mazanzibar huko ma forest mawapi huko wanaenda kula bata. Sasa hivi nawaona jinsi mnavyohangaika kukopa kopa. Na hatukopeshi hela. Kila mtu apambane na hali yake. Kama ukusevu mwezi wa 12 sijui ukajifanya kula bata, wengine tulitulia. Sikukuu wengine hata hatujatoka. Tulikaa nyumbani, mlikuwa mnatuona hatuna akili eti. Sasa bata zenu ndio zinazowabatua sasa hivi. Hakuna kukopesha, kila mtu apambane na hali yake. Januari, Januari, Januari ni noma. Januari ni stress, Januari ni stress. Januari mmekula bata zinawabatua. Januari, Janu, Janu, Janu. Yeah.
Mnagusagusa mashavu afu nimeona mko na watu wakubwa. Huenda picha zinaongea. Kama ninavyoelewa mimi picha zinazungumza. Je, ni kweli saizi kuna mashavu mengi sana yanakuja hivyo? Kuna sinema ama nini? Nimeona mko na wasanii na nini na nini.
Sio sinema, sio sinema, tunamshukuru Mungu ni kwamba kuna namna ambavyo vitu vimefunguka. Na wanasemaga dream come true kizungu. Sasa hapo ndo shughuli ya January. Unaona bana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafunguka, kuna watu ambao wanahitaji kufanya na sisi kazi, watu wa matangazo na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo sio sinema, kila kitu ambacho kinaonekana ni kitu ambacho kinafanyika kweli, na tunaomba Mungu viendelee kuja na kuja kwa sababu ndio ndoto yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Na plani ya kwenda studio kufanya hizi version kabisa ama zitaendelea kuwepo online tu?
Tutafanya vitu vyote viwili. Online tayari tumeshaanza kupata nafasi na tunaendelea mbele, lakini pia tumeshaanza kufanya recording mbalimbali ambapo tulikuwa tunasubiri pia ka time kazuri kafike ka kuanza kuachia. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuwa tuna official kazi zetu za Mahona Old School ambazo zitakuwa zinaburudisha, zinaelimisha na kuchekesha pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo soon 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 tunaweza kudondosha midude yenyewe yenyewe.
Umezungumza kuchekesha, kuna hii Mahona pia ina comedy ndani yake na watu ambao wanafanya comedy.
Yeah.
Tufafanulie kidogo.
Kama unafuatilia clip zetu ambazo tunaziachilia katika mitandao ya kijamii zote, wengi ni huwa wanacheka, si ndio? Ni kwa sababu zina comedy ndani yake. Yaani uimbaji wetu sio uimbaji tu wa kuimba tu tunaimba, lakini wakati unasikiliza unakuwa una enjoy, unafurahi, unacheka. Ndio tofauti pia.
Time unajifunza,
Oh yeah.
Yeah.
yani wakati wanaimba kwamba Januari, alafu wanaimba wanaizungumzia, unakumbuka ulikula ada kweli ya mtoto, unajua zile. Wakati huo jawa wananikomoa ni, lakini wakati huo wanakuchekesha, unajua.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Wanakukumbusha jinsi ulivyokuwa unasoma, ulivyokula ada na saizi umekuwa mzazi umekula ada tena sasa.
Kula ada tena.
Umeona shughuli hiyo. Anyway, mimi swali langu moja tu.
Oh yeah.
Yeah.
Ni nani ambaye alikuwa ni organizer wa kuwakusanya nyinyi na kuwapa hizi idea alafu mmeendeleza hizi harakati? Yaani mnakuwa old lakini mtu akikuona kwa jambo majunki tu.
Majunki tu. Ah, so wenyewe tu.
Idea ilikuja, unajua sisi sote tumezaliwa kwenye Kiswahili. Tumezaliwa kwenye familia ya waimbaji. Baba yetu alikuwa ni mwalimu wa kwaya, mama yetu alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Yani unamaanisha nyinyi ni ndugu?
Sisi ni ndugu kabisa.
Ndugu wa damu kabisa.
Kwa hiyo Mahona na watu wangapi?
Yeah.
Mahona na watu wangapi?
Mahona sasa hivi na watu wanne.
Wanne.
Na watu wanne ambao ina kaka mkubwa hapo anaitwa Isaac Charles. Sisi tumezaliwa watano kwenye familia. Kuna dada wa kike ambaye anaitwa Mary Charles ambaye hatuko naye kwenye Mahona Old School, lakini tuna kaka yetu mkubwa ambaye anaitwa Isaac Charles, alafu kuna mimi naitwa Mahona Charles. Kuna mdogo wetu mwingine leo ameshindwa kufika, amekuwa na changamoto, anaitwa Ayubu Charles, alafu kuna mdogo wetu mwingine anaitwa John Gabi. Yeah.
Nasikia kuna mmoja anaitwa Chenga Chenga ndio yupo.
Huyo ndo Chenga Chenga ambaye leo tumeshindwa kumpata. Amejitahidi sana kukimbia lakini tukaona kuwa atachelewa kufika.
Yes.
Yeah.
Mbali ya muziki mnafanya nini?
Mbali na muziki tuna shughuli tofauti tofauti.
Yaani sema nyinyi ni comedian, si ndio? Yaani sio muziki comedy au mnahitaji hii?
Tunafanya vyote. Yaani sisi ni wanamuziki lakini tuna comedy ndani yake. Nashindwa namna ya kuita hapo. Sisi tuite music comedy.
Yeah. Yeah.
Yeah, tuko multi talented.
Mchanganyiko.
Tuna vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa mfano mimi naimba, nina rap kidogo, nina dance, nina act. Unajua, na mdogo wangu hapa anapiga picha, anaimba pia, ni photographer.
Ni photographer.
Yeah, na anaimba pia.
Yeah. Anaitwa nani? Hebu sogeza pale kwenye bunzi pale tumsikie.
Yeah, aongee mwenyewe.
Bana vipi?
Naitwa Fresh kaka, vipi?
Jamaa mpole mpole nini alafu ndo ndo Khalid ndo wazee kung'oa eh?
Hawa ndo wala nyama. Ndo wala nyama.
Tunafanana.
Unajitaje wewe? Unajua maphotographer wana swaga zao.
Naitwa hapana, mimi jina langu kwenye masuala ya photography natumia John Pro, lakini kwenye swala la kuimba na nini natumia jina langu la kawaida John Gabi.
Wazee. John Gabi.
Yes.
Bana poa sana. Nashukuru kwa kuja na nikicheck time haituruhusu, lakini Mahona naomba labda mtuambie kuna project gani zinakuja na nini ambacho kinafuata hivi sasa.
Okay, kwa sasa tuna project moja ambayo ni nyimbo. Ni nyimbo ambayo inaongelea maisha ya ndoa. Ya ndoa. Kwa hiyo soon tutaiachia kama Mahona Old School na itakuwa ndo project ya kwanza kufanywa official.
Yep.
Na kikubwa tunaomba tu support za media na watu ambao wanatufuatilia na wanapenda muziki mzuri. Yeah.
Milazo Mapinduzi.
Kila siku za wiki tuna kipindi kimoja tu, saa 8 mpaka 10, TBC FM. Ni milazo, milazo, ni milazo, milazo, TBC FM ni milazo, hey yeah, ni milazo, TBC FM ni milazo, na mzee wa Mikito ni milazo, tuna sehemu nyingine ya kusikiliza vitu vizuri, kipindi kizuri kinachokufaa ni milazo pekee. TBC FM ni milazo, yeah, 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 milazo, na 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 na, milazo, ni milazo, ni milazo, TBC FM milazo, wow, wow, milazo, yeah.
Alright, msikilizaji, check time yako.